Shehe wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajab Shaban ametoa wito kwa wafanyakazi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC kanda ya kati kuendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na kuhakikisha Tanzania wanapata habari sahihi na za uhakika. Sheikh Mustafa amesema hayo wakati wa futari iliyoandaliwa na wafanyakazi wa TBC mkoani Dodoma na kuongeza kuwa ujio wa makao makuu ya nchi mjini humo unatoa fursa ya shirika hilo kufanya kazi kwa weledi zaidi. Idi Maalim kutoka Dodoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwaliko wa futari ukifanyika siku za lala salama za mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoka kwa wafanyakazi wa TBC kanda ya kati Dodoma, wakikaa pamoja na shehe wa mkoa huo Mustafa Rajab Shaban.
Waswahili wanasema kwamba mkikaa mahali pamoja, maana yake ni kwamba kuna mambo ambayo mtakuwa mnafanya kwa kufanana. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, kwa niaba ya shirika ambalo liko kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, leo tuliona nafasi hii kabla mwezi haujafika mwisho, angalau tukae pamoja, tuweze kukaa mahali ambapo tunaweza kula na kunywa pamoja.
Baada ya staftahi hiyo, Shehe Mustafa na ujumbe wake wanabadilishana mawazo na wafanyakazi hawa, mengi yakilenga utendaji kazi na kuomba ushirikiano huo kuigwa na mashirika, taasisi na wadau mbalimbali ili kuwaweka wafanyakazi pamoja katika kufanya kazi zao.
Haikuzoeleka, imezoeleka labda shekhe afuturishe pale msikitini au Idi Maalim wakusanye wafanyakazi wenzake nyumbani, lakini kutokea kwamba sasa wafanyakazi wa TBC1 wamejiorganize, wameona sasa sisi tukae pamoja, tufuturu pamoja, tuzungumze na kufurahi tukiwa wamoja. Hii ni pongezi kubwa, haijawahi kutokea miaka yote, nyinyi mtakuwa mashahidi kwa kituo cha habari kufanya jambo la kimungu kama hili, bali ya kuangalia, pasi na kuangalia dini wala kuangalia kabila, mkaangalia kwamba hili ni jambo la kiibada, sote tunatakiwa tukae tuwasapoti wenzetu, na ikifika pia ibada ya wengine pia nao wakatoa sapoti. Huu ndio ushirikiano na hii ndio sera ya nchi yetu, watu wakae pamoja, wazungumze pamoja, wafanye kazi pamoja.
Aidha, shehe huyo wa mkoa wa Dodoma ameeleza kuwa azma ya taifa ya kujenga uchumi wa viwanda inategemea sana tasnia ya habari, TBC ikitakiwa kuonyesha njia sahihi katika ushiriki wa wananchi wake. Kutoka Dodoma, mimi Shaban Kisu wa TBC.